Wa Manchester United ambao wako pia kule Marekani, amesema kwamba sasa hivi Manchester United inaelekea mahali pazuri, inaelekea mahali pazuri.
On paper tunaona.
Licha ya kwamba watu hata anasema tangu yeye aliona hilo tangu wakimalizia msimu, aliona hilo wakimalizia msimu, ndio watu wengi walikuwa wanadhani kwamba atapigwa na Manchester City kwenye kombe la FA, lakini akawathibitishia kwamba Manchester United bado wako na uwezo, akampiga Manchester City.
Ndio.
Sasa hivi wamekwenda wako kwenye maandalizi ya msimu. Anasema kwamba anaona kulingana na jinsi mambo yanavyoenda wanaelekea mahali pazuri.
Okay.
Sasa wenye Manchester, tuanze na meza.
Hmm?
Unadhani kwamba ni kweli kwamba mnaelekea mahali pazuri sasa hivi?
Ameshakuwa akisema.
Sasa si tunaelekea ama wataka tuongee mara ngapi ya nani ngoja.
Sasa kocha amezungumza sasa.
Kocha amezungumza sasa.
Why do you who's this one? Tell this person who's calling me to stop it.
Not pass around.
Yes, during my interview with Cyrus Ngojo. So, what's your question?
Yani Erik ten Hag amesema kwamba Manchester United anaiona inaelekea mahali pazuri.
Yeah, this person was passing around. Anaiona yeye, sisi tumeiona inakoelekea ni kuzuri kweli ya. Kwa sababu ukiongea kuhusiana by the way, Ten Hag amekuwa na mafanikio, si ndio? Tokea aje, amekuja amepata kijikombe pale, amekuja juzi hapa amepata tena kijikombe chingine, ushaona eh?
Yeah, ndio amelizungumzia hilo.
So sisi tunaona is a plus kwake yeye, na sasa hivi kwanza panavyotengenezwa, wachezaji tunaowachukua, benchi la kiufundi linavyotengenezwa, upo mwangaza. Just relax and watch this movie.
Not him.
You're gonna enjoy it.
It's Erik ten Hag.
Enjoy this ride.
So hapo hapo Manchester, David De Gea amezungumza.
Anataka kurudi nini?
Amesema kuna watu waliomfukuza Old Trafford.
Kuna watu.
Amevunja ukimya wake sasa.
Na mmoja ni wawili, mmoja ni huyo kocha Erik ten Hag na mkurugenzi wa mpira wa michezo pale.
So yeye ameongea labda akasema walifukuzia nini?
Walimfukuza, walitaka aondoke, lakini
Sasa.
Walifanya kimagulumagulu kama vile walivyofanya wakati wa Maguire, lakini vile Maguire tu alikita. Maguire alikita, ndio maana hakuondoka. Maanake Maguire alikuwa anaenda yule. Alikuwa anaenda. So David De Gea kuna kama kaukweli fulani, lakini ukiangalia pia ye mwenyewe alikuwa kidogo kimchezo ashaanza kushuka na lazima
Yeye alisema alikuwa anaweza akarudi pale ikiwa hao wawili hawangekuwa. Kwa hivyo tatizo liliko kwa Erik ten Hag.
Yeye aseme tu bado anapenda Manchester, so alalamike tu akiwa huko nje. Hata angekuwa hapo asingekuwa hapo forever and ever. Ingekuja tu wakati na akaondoka. Sawa.
So Cristiano Ronaldo alikuwa sahihi kuhusiana na Erik ten Hag
So kwamba
kwamba anachakachua wachezaji.
yeye akiwa mmoja wao
Kuna na Sancho pia
Kumbuke ni watatu.
na kuna na Rashford, lakini pia kuna na Maguire. Wote wanazungumzia huyu mtu mmoja.
anachakachua.
So tukubali kwamba Erik ten Hag kuna mushkil.
Anawachakachuaje? Angalia. Hakuna hata sasa ukisema hivyo hakuna kocha ambaye kwamba atakuja pale ataingia mahali then awe ako na inaitwaje?